Zaidi ya matukio 30 yamerekodiwa huko Komanda tangu mwanzoni mwa Julai katika pembe tatu inayozunguka maeneo ya Iruma na Mambasa. Takriban matukio 15 yanadaiwa kutekelezwa na kundi linalojiita Islamic State. Shambulio la jeshi la Uganda dhidi ya kambi moja kuu ya ADF katika misitu ya Mambasa mapema Julai ndilo linalochochea mashambulizi haya. Tangu wakati huo, kundi hilo limekuwa likitoa shinikizo kubwa katika eneo hilo na kando ya barabara inayoelekea Komanda. Wanaharakati wa mashirika ya kiraia wanalaani kukosekana kwa hatua za mapema za vikosi vya FARDC. Hata hivyo, inaelezwa kwamba shambulio la Komanda lilitarajiwa, maana Marekani ilikuwa imetoa tahadhari majuma 2 yaliyopita ikieleza uwezekano wa kutokea kwa mashambulio ya kigaidi ndani ya nyumba za ibada, hali ambayo imezua maswali juu ya usambazaji wa taarifa. Watafiti wanahisi kwamba kuna watu walitoa taarifa kwa magaidi, hasa ukiangalia namna shambulio la Komanda lilivyotekelezwa.